Ladies and gentlemen, I hope you are doing well wherever you are. Raila says he will be the president 3 days coming. He's going to be the president of the Republic of Kenya 3 days coming. What do you think about this statement? What do you think about this statement? Yesterday, Raila was in Kisumu, spoke about it. Do you think it will happen? Do you think it will happen according to you? Remember, Raila Amolo Odinga gave Ruto three tough demand, which Ruto will not do. So, what will happen after those 3 days? Today, we remain with 3 days. We remain with 3 days. Je, what will happen? Remember, Ruto is in Dubai. According to me, I know we'll fly back to Kenya. So, Raila gave Ruto three demands. Number one, to open the servers, which Ruto told him very well that servers zilifunguliwa wakati wa election. Ya pili, the issue of opening the server is not his work. Na kama hiyo kitu imeandikwa kwa law, aendelea na yeye hana kazi, haina kazi ya kufungua server, hakuna kazi nyingi sana. Raila ndiye hana kazi, aenda funga hiyo server. Inamaanisha Ruto amesepa hiyo statement. Number two, Raila told Ruto to lower the cost of living because the cost of living is too high, which Ruto says that apewe muda ya kutengeneza uchumi. Rigathi Gachagua amesema Raila na Uhuru ndio waliharibu uchumi ya Kenya. Waliingia kwa serikali wakati pesa haiko, pesa iliibiwa. Malala pia amesema kitu kama hiyo. Handshake Forum ndio ameharibu uchumi ya Kenya. Inamaanisha Ruto amesepa hiyo pia. Ya tatu, Raila told Ruto to stop the recruitment of IEBC. Remember pale Kisumu, Raila amesema Ruto anataka kuchagua IEBC wake yeye mwenyewe. Anapiga darubini pale 2027 venye itakuwa. Ndio maana Ruto anataka kuchagua IEBC yake mwenyewe kibinafsi. Ali wakisema left, wanarudi left. Wakisema right, wanarudi right. Hiyo ndio Ruto anataka, which Raila refused to do. Raila refused to accept that. What do you think will happen to Kenyans after 3 days remaining? Remember jana Ruto alizima stima Kenya. Stima haikuwa Kenya yesterday night. Why do you think stima went off? There was something which was going on, which I can just brief it, but I will not speak about it. The reason why stima went off yesterday, Ruto want to take a heavy security in Raila's strongholds. That's the main thing why stima went off yesterday. Hakuna mambo ingine. That's according to me. Wewe pia unaweza niambia venye unafikiria kwa nini stima ilienda off yesterday usiku. Yes. So, if you're watching this video for the first time, kindly subscribe my YouTube channel so that anytime I upload video like this, my YouTube channel will automatically notify you. Back to the business.
Raila, kumbuka Raila amesema is going to be the president 3 days coming. Remember hiyo kitu inapeleka Ruto kwa panic mode. Hmm? Ruto ako kwa panic mode. Ruto ako kwa panic mode. Na Gachagua pia amesema ile maneno wanaweza sema na Raila peke yake ni maneno kuunganisha Wakenya, si maneno ya nusu mkate wala maneno ya handshake. Nakumbuka kule nyuma Raila pia alisema hataki handshake. Yeah. Mambo ni ngumu hapa. What do you think will happen? Because according to me, Raila hataenda State House. Atafanya tu maandamano ya peacefully. After the day end, things will just normal. Ruto ameshapanga. Na huu Ruto ni mjanja. Ruto sio Uhuru. Nothing will happen after 14 days. Believe me, we only have 3 days. Thank you. Bye bye.